Hello mtazamaji wa NVP Media, kama nilivyokuambia hapo awali, tupo katika uwanja wa Nyerere Day uliopo katika halmashauri ya mji wa Tunduma, na hii leo kulikuwa na bonanza la madereva bajaji, ambapo leo hii alikuwepo na mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Momba, ndugu Mandela Mtaki. Habari mwenyekiti?
Salama, mimi niko poa.
Uko poa? Na majukumu zinakwendaje?
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Anayekutazama kwa sasa hivi anatamani kufahamu jina lako ni nani na nani katika UVCCM.
Jina langu naitwa Mandela Mtaki, ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba.
Naam, kitu gani ambacho mnakuja kukifanya hapa kama UVCCM?
Sisi jambo kubwa lililotuleta hapa lilikuwa ni kukabidhi vifaa vya michezo kwa Umoja wa Madereva Bajaji wa Halmashauri ya Mji wa Tunduma. Sambamba na hilo, tulikuwa na program zetu ambazo tulikuwa tumewaletea ndugu zetu wa bajaji. Jambo la kwanza, tulikuwa tunaendesha zoezi la kusajili wanachama wapya wa Umoja wa Vijana na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa mfumo wa kielektroniki, jambo ambalo kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa sana. Jambo la pili, tulikuja kutoa hamasa kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, mijiji pamoja na vitongoji, lakini pamoja na uchaguzi. Hamasa hiyo ilijikita katika maeneo mawili. Eneo la kwanza, tuliwahamasisha wakati wa kujiandikisha wajitokeze kwa wingi, wakatimize haki yao ya msingi ya kwenda kuchagua viongozi wanaowataka. Lakini jambo la pili, tulikuja kuhamasisha wakati wa uchaguzi kwa vijana wote wenye sifa wajitokeze kwenda kugombea nafasi za uongozi, kwa kuwa tunafahamu nguvu ya vijana katika uongozi. Na jambo la tatu ambalo tumezungumza nao na wenzetu hawa ni kuhusiana na masuala ya uhalifu. Hapa katikati nyuma hapa walilalamikiwa sana kuwepo na vitendo vya uvunjifu wa amani vinavyosababishwa na madereva wa bajaji. Kwa tumewaasa wakati wa shughuli zao za usafirishaji wahakikishe wanafuata sheria za nchi, wanafuata kanuni na taratibu zote za nchi hii, lakini pia wafuate na sheria za barabarani. Kwa hayo ni mambo machache ambayo tulikuja nayo hapa kuja kuzungumza nao.
Kupitia hizi hamasa ambazo mnazifanya, nadhani kuna manufaa yote ambayo mnayapata kama UVCCM
Of course yes, kuna manufaa mengi tumeyapata. Kwanza sisi kama Umoja wa Vijana Momba tunaamini tumezima zote na tumewasha za kijani. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, tunaamini elimu hii ambayo tumeitoa na wao kwa mwitikio wao, tunaamini itakwenda kuwasaidia na watafanya vizuri kazi.
kwa vijana, kupitia hizi hamasa zenu ambazo mnazifanya
Mwitikio ni mkubwa, nafikiri mwenyewe umeona hapa wote hapa walikuwa wanakuambia mitano tena kwa nani? Mitano tena kwa nani?
kwa Samia?
Kwa hiyo wao wameelewa na kazi ambazo zinafanywa na serikali yetu wanaziona sasa hivi, kila mmoja anaona kwa macho yake, ni shuhuda miradi mikubwa na ya kimikakati, miradi ya kimaendeleo ambayo imeletwa na Dr. Samia, lakini kazi kubwa na nzuri iliyofanywa na Mheshimiwa Mbunge David Silinde pamoja na madiwani wetu na wenye viti wa serikali za mitaa waliokuwepo kipindi hiki, wote ni mashuhuda, na ndio maana umeona hata nyuso zao zimejaa bashasha kubwa sana juu ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi.
Naam, neno lako la mwisho ni lipi ndugu mwenyekiti kwa vijana na serikali kwa ujumla?
Nikianza na kwa vijana wenzangu, ninawasihi sana na kuwaasa sana, kwanza tufanye kazi, lakini jambo la pili tupendane, jambo la tatu sisi kama vijana tuwajibike kwa pamoja kuhakikisha tunaitunza na kuilinda amani ya nchi yetu, kwa sababu ndio tunu pekee ambayo tunajivunia na ndio tunu pekee ambayo mataifa mengine duniani kote yanatamani kuwa nayo lakini hawawezi kuipata. Sisi hili ni jambo la kujivunia, na kama vijana tunapaswa kuitunza na kuilinda amani kwa wivu mkubwa. Lakini kwa upande wa serikali, mimi kama mwenyekiti wa vijana na vijana wenzangu wa Momba, kwa kiasi kikubwa tunaridhishwa sana na utekelezaji na usimamizi wa shughuli mbalimbali za miradi zinazofanywa na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, hasa kwa wilaya yetu ya Momba chini ya mkuu wa wilaya ndugu yetu Daniel. Anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri pamoja na wasaidizi wake, kwa maana ya wakurugenzi na watumishi wote wa halmashauri zote mbili wanafanya kazi nzuri, na sisi tunawapongeza sana katika hilo. Lakini kama mwenyekiti wa vijana nitumie nafasi hii kuishukuru sana serikali yangu kwa namna ambavyo imekuwa ikitatua changamoto za vijana wenzangu. Imekuwa ikifanya kazi nzuri sana katika maeneo hayo na sisi tunawapongeza. Tatolea mfano mdogo kwa ndugu zetu wa bajaji. Kuna wakati walikuwa hawaruhusiwi kwenda Mpemba, Lakini baadaye serikali yetu imetusikia, vijana wetu wanafanya kazi zao, wanakwenda Mpemba. Lakini jambo la pili, walikuwa hawaruhusiwi kusimama pale Kilimanjaro. Sasa hivi wanasimama, wanachukua abiria pale bila bughudha yoyote, na hata malalamiko ya kwamba wananyanyaswa na maaskari na wananyanyaswa si na watu wa serikali siku hizi hayapo tena. Haya yote ni matokeo na ni matunda ya serikali yetu ya awamu ya sita. Inafanya kazi nzuri hasa kwa eneo letu la vijana. Lakini mwisho kabisa, ndugu mwandishi, mimi nipende kuishukuru sana serikali yetu na kuipongeza sana katika eneo la mikopo ya 10% ambayo hapo nyuma ilisitishwa, na wakati inasitishwa wakati huo bajaji walikuwa wameshapokea zaidi ya bajaji 170, lakini bodaboda walipokea zaidi ya 250. Na kwa hiyo tunaishukuru serikali yetu kwa kuendelea kulikumbuka kundi la vijana, na sasa hivi tunashukuru mama yetu ameirudisha tena hiyo mikopo kwenye halmashauri zetu. So tunaamini itasaidia kwa vijana wenzetu katika kujikwamua kwenye eneo la kiuchumi.
Basi mimi niseme asante sana ndugu mwenyekiti.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, na sisi kama umoja wa vijana tunasema tumezima zote, tumewasha za kijani.
Kijana.
Asante sana, shukuru sana.
Asante. Na mtazamaji wa NVP Media, huyo alikuwa ni Mandela Mtaki, mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Momba. Basi mimi niseme asante sana na uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, andika NVP Media pale YouTube, lakini pia Instagram andika NVP Media. Jina langu ni Christina Laitoni. Asante.